So siku ya leo tulikuwa na mamaids sita na huyu aliyeko mbele yenu anaenda kuwakilisha mamaids wengine watano waliobaki. So kama mnavyoona mwanzo wa video hii, tunaanza kwanza kwa kuchora wanja kabisa. Ninatumia brush hapo mnaiona, lakini pia nitatumia wanja wa Lulu upande wa brown color, lakini pia upande wa powder. Tunaenda kupaka simple makeup, na kwa mwanzo kama mnavyoona natumia brush yangu hiyo hapo, na nitatumia wanja kama ambavyo nimeshaelezea ni darker brown sehemu ya powder. Kwa hivyo mimi sitoelezea sana kwenye upakaji wa wanja kwa sababu tayari tuna video zetu nzuri kabisa zinazoelezea step by step jinsi ya kupaka wanja. You just search Wachikunda eyebrows tutorial na video zitakuja nyingi kabisa ambazo zina maelezo mazuri kabisa. Utapata kwenda kujifunza upakaji wa wanja wa Lulu, iwe ni kwa kutumia penseli au hapa special wanja kwa ajili ya Lulu, whatever, lakini ninachojua utapata kwenda kujifunza vizuri kabisa. So kwa mimi hapa nitapaka wanja wangu kama hivyo mnavyoona, then nitapaka eyeshadow off camera na tutaendelea na stage nyingine katika upakaji wa makeup. Karibuni sana, hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe, familia yetu ikapate kwenda kuongezeka, tuzidi kujifunza kwa pamoja. Hakikisha wanja wako unaupaka vizuri kabisa, usiogope kuchafua au kwenda nje ya line, kwa sababu baadaye utakuja kutumia concealer na foundation katika kuchonga wanja wako vizuri kabisa ili ukapate kupata ile perfect shape ya wanja unaohitaji. So kwa mimi baada ya kumaliza kabisa kuona kama wanja wangu tayari nimeshaupaka vizuri kabisa, nilipaka concealer kusafisha upande wa chini, nikapaka eyeshadow, na kwa juu kama mnavyoona ninasafisha kwa kutumia foundation ya rangi yake. Narudia tena, ninasafisha upande wa juu wa wanja kwa kutumia foundation ya rangi yake. Lakini kama unajihisi uko vizuri katika kublend concealer, then unaweza kutumia concealer katika kusafisha wanja kwa upande wa juu. Kwa ni vile unavyojiona. Kama unahisi bado unajifunza, then unaweza ukatumia foundation kusafisha wanja upande wa juu, lakini kama unahisi unaweza uka blend vizuri kabisa concealer, then ruksa kutumia concealer kwa upande wa juu kusafisha. Hakikisha concealer utakayotumia iendane vizuri kabisa na rangi ya ngozi yake, kwa sababu ina maana ukitumia concealer ambayo ni light zaidi ya ngozi yake utasababisha kuwa kuna muonekano mweupe juu ya wanja na ni muonekano ambao haupendezi. So baada ya kumaliza wanja nilimspray, ni setting spray, ni MAC setting spray ambayo unaweza ukaitumia before and after ukimaliza makeup yako. So baada ya hapo tunaenda kutumia foundation kumpaka, na kutumia foundation ya rangi yake kabisa kama mnavyoiona ni Fenty Beauty foundation, ndio foundation niliyoitumia. So kwa mimi ninatumia brush ku apply, unaweza ukatumia kidole au kitu kingine chochote ulichonacho, hata beauty blender ni nzuri pia. Kwa unatumia kile ambacho wewe kwa wakati huo unahisi kinakupa wepesi kwenye kazi yako unayokuwa unaifanya. Baada ya hapo nitatumia beauty blender kublend vizuri kabisa foundation kwenye ngozi yake ikapate kujiseti vizuri kabisa kabla ya kuingia kwenye stage nyingine katika upakaji wa makeup. Siri kubwa ya makeup ni kublend. So hakikisha una blend vizuri kabisa, usiwe na haraka sana unapokuwa una blend mtu usoni kwamba kwa blend si juu juu haraka haraka na kuacha. Hapana, hakikisha foundation yako imejiseti vizuri kabisa na ngozi, kwamba yani inakuwa smooth, hakuna mikwaruzo, hakuna sehemu ambayo foundation zimebaki baki ovyo ovyo. Blend vizuri kabisa, mtu wako akapata kwenda kupata muonekano mzuri kabisa usiokuwa na mikwaruzo mikwaruzo hivyo. Nitaongezea sehemu ambazo zile nahisi kama foundation haikutosha, ili mradi tu kwamba muonekano ukapate kuwa mzuri, kwamba unatumia means zozote zile ulizonazo, ili mradi tu kwamba mtu unayempaka au mteja wako muonekano wake ukapate kuwa ni mzuri wenye kupendeza, kusema kwamba siku nyingine akapate kwenda kurudi tena. So nita blend vizuri kabisa foundation yangu usoni mwa mteja wangu kama mnavyoona hivyo. Blend vizuri, blend vizuri, blend vizuri kabisa. Kublend vizuri chochote kile unachokipaka katika uso ndio kutakufanya wewe ukapate kwenda kupata matokeo mazuri.
Baada ya hapo nitatumia Usha's Liquid Foundation na Concealer. Kwamba hii hapa ni concealer lakini pia inaweza kutumika kama foundation. Kwa mimi leo ninaitumia kama concealer. Nitapaka kwenye paji lake la uso, nitapaka juu ya pua, nitapaka chini ya jicho, kwenye chini ya pua na chini ya kidevu. Hizo ndo sehemu ambazo mimi huwa na highlight napokuwa namfanyia mtu makeup. Angekuwa na sura pana sana ninge highlight na chini ya mashavu huku, lakini kwa uso wake nimeona kama hizi sehemu ambazo nazifanyia highlighting zinatosha kabisa. Sehemu ambazo naziconceal zinatosha kabisa kunipatia muonekano ambao ni mzuri hivyo. So nitablend vizuri kabisa concealer yangu kutumia ile ile beauty blender ambayo nilitumia pia katika upakaji wa nini, wa foundation. So blend vizuri kabisa, hakikisha kabisa concealer yako imeingiliana vizuri kabisa kwenye foundation ambayo tayari ulikuwa umefanyaje, umeipaka. Na wanahakikisha unapokuwa unatumia concealer, unapomconceal mtu hakikisha hii nini concealer huisambazi uso mzima, ipake sehemu zile zile ambazo ulimean kufanya nini, kuipaka. Usisambaze uso mzima, kutakuwa hakuna tena maana ya kufanya concealing. So baada ya hapo, kwa mimi nitatumia hii hapa ni James Charles eyeshadow palette. Nitatumia hii hapa ni eyebrow ya no, ni eyeshadow ya rangi ya ni dark brown, ndio nitakayotumia katika kumchongea nini, kumchongea pua yake. So na natumia hii hapa brush ndogo ili kunipa wepesi kwamba unajua kama pua ni nyembamba, kutumia brush kubwa ina maana utasambaza product sehemu ambazo hazihitajiki. So kwa mimi natumia hapa brush ndogo ili kwamba product zangu zikapate kukaa sehemu ambazo kwa mimi nataka zikae. Baada ya hapo nikimaliza kabisa na kuhakikisha kabisa kwamba pua yangu nimeshaichonga vizuri kabisa, nitachukua brush kubwa kwa ajili ya kuendelea kufanya contouring sehemu za pembezoni mwa uso. So kwenye upande wa pua nimetumia brush ndogo, lakini upande wa pembeni nitatumia brush kubwa. Kuchonga uso kunaongeza mvuto kwenye makeup. So kama mteja wako anakupua pana hata nyembamba, unaweza ukamchonga ili kuongeza tu mvuto wa ile kazi ya kitu unachokuwa unafanya nini, unakifanya. So hapo nimechukua brush kubwa kama nilivyosema, na nitatumia eyeshadow zile zile ni rangi ya brown kumchonga uso wake pembezoni huku na kwenye paji la nini la uso kama mnavyoona hapo kwenye video. Unapokuwa unafanya contouring kwa mtu ambaye ni mweupe, hakikisha hauchukui product nyingi sana kwenye brush yako, au maybe unatumia beauty blender, hakikisha uchukui product nyingi sana, kwa sababu kama ni mweupe na unatumia product ambazo ni dark, ina maana ukichukua nyingi zitaonekana zaidi, ambayo ni unnecessary kutokea. Kwa hiyo chukua product ndogo kabisa kwenye brush yako na matokeo utayapata mazuri kabisa. Ukifanya contouring ukahakikisha kabisa kwamba amekaa vizuri, then unaweza ukahamia kwenye stage nyingine, ambayo kwa mimi hatua nyingine ninayohamia hapa, nitachukua hii hapa ni powder palette na naenda kumfanyia nini, kumfanyia setting. Kwa leo hatutofanya baking kwa sababu ya uharaka. Kwa hiyo tunaenda tu kufanya setting. Tutatumia powder hii hapa ya mtu mweupe kufanya setting sehemu zile ambazo kwa mara ya kwanza tulipaka concealer. Kwa sehemu zile zote ambazo mimi niliapply concealer ndio sehemu ambazo huwa nafanya setting. Nitaset kama hivyo hizo sehemu, hakikisha una tap tap vizuri kabisa poda yako ikapate kujiseti vizuri, isitengeneze mikwaruzo ya namna yoyote. Blend vizuri kabisa mpaka utakapoona mwenyewe kama poda yako sehemu ulizozipaka imekaa vizuri, then utakuwa na uhakika wa kuendelea na sehemu nyingine.
Kwa mimi hapo kipengele kinachofuata naenda kumpaka highlighter. Highlighter nayompaka ni highlighter ya kupooza kabisa, yani haina ile muonekano mkali, kwa sababu kuna ming'ao ambayo ni unnecessary kwa mermaids, na ukitegemea kwamba ni wakati wa mchana, so ninatumia tu highlighter hiyo hapo ya kawaida kabisa kumpaka sehemu za mashavu, lakini upande wa pua pia. So nikimaliza hapo nikahakikisha kabisa kama simple makeup yangu imekaa vizuri kabisa, nimevutiwa na jinsi ambavyo imeappear. Then nitahamia kwenye mdomo wake, naenda kupaka nude ya kawaida pia kabisa, nitatumia wanja wa maroon, then nitamix na lipstick ya pink kukamilisha muonekano wake. Baada ya hapo nitampaka setting spray ili asichuje anapokuwa kwenye jua, then muonekano wetu utakuwa umekamilika kabisa. Asante sana kwa kuwa nami toka tumeanza video hii mpaka hapa tunapokaribia kumaliza. Mwishoni mtaangalia ni jinsi gani picha zilitoka. Thank you so much guys for your support. Asante sana kwa kusubscribe. Kama hujasubscribe, please subscribe for more videos to come. I love you guys. Till next time.